Baba, si ndio? Lakini hakuna mahali Yesu anaitwa Mungu Baba, lakini anaitwa Baba wa milele kwa sababu ana watoto waliopewa na nani?
Mungu.
Kwani tena mnakuwa na kigugumizi? Andiko mmelielewa?
Unaelewa?
Niko hapa na watoto niliopewa na nani?
Mungu.
Hawa watoto watamuhitaji Yesu, lakini watoto ni wa nani? Akapewa nani? Simple. Naeleweka?
Ndio.
Umeelewa?
Nimeelewa hilo.
Mungu akubariki.
Lakini kuna lingine.
Uliza moja moja.
1:1 Yohana.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Sasa inakuwaje anakuwa Mungu?
Hebu kusoma pale Waibrania 1 mstari wa 8 kwanza, halafu turudi hapo.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Hiyo kwanza ndio imechanganya watu wengi, kwa sababu nasema hapo mwanzo, sijui hata kama ningepata kitu ya kuandika ingekuwa mzuri. Hapo mwanzo kulikuwa neno, huyo neno ni Yesu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Kwa hivyo Yesu alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa hizo ni Mungu ngapi ziko hapo? Hiyo ni Mungu ngapi? Hakuna, si moja hapo. Soma vizuri. Hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo ni Mungu alikuwa kwa Mungu, si ndivyo?
Ndiyo, ndiyo.
Si ndivyo? Haya, sasa huyu Mungu aliyekuwa kwa Mungu sasa ni nani? Haya, soma Biblia 1 mstari wa 8.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Sasa inaeleza vizuri, kwa habari za mwanawe asema,
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ufalme wako ni fimbo ya adili.
ehe, ndiyo, ehe, umependa, ehe, kwa hiyo, ehe, ati, ehe, ati, ehe, amefanyaje?
Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako, kwa hiyo Mungu, Mungu wako, kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta
Mpe maiki kwanza. Umewahi kuona Mungu ana Mungu wake? Si ndio andiko inakauka kabisa. Sasa kwa nini Yesu awe Mungu na awe na Mungu wake? Kwa sababu yeye ni Mungu asili tu. Sasa ukisoma katika Yohana 1:14 inasema neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hivyo Yesu anapoitwa Mungu pale juu ni kwa uelewa ni mwana halisi wa Mungu. Sawa eh? Kwa hivyo Yesu kumuita Mungu ni halali, lakini kwa uelewa gani? 5:18 Yohana. Tunaona Wayahudi waliposikia Yesu anasema Mungu ni baba yangu. Yesu anasema Mungu ni baba yangu. Uelewa wa Wayahudi direct walikuwa wanajua ya kwamba huyu mtu anajifananisha kuwa sawa na nani?
na Mungu.
Na Mungu, amejifanya kuwa Mungu. Hakuna mahali katika Biblia yote hakuna mahali Yesu alitokea akasema mimi ni Mungu. Hakuna. Lakini akisema tu mwana wa Mungu, waliokuwa wanasikiza wanasema amesema yeye ni Mungu, kwa sababu mwana wa Mungu ni
Mungu,
kwani mwana wa paka ni nini?
paka, mbuzi, kondoo, Mungu.
Wa mbuzi, wa kondoo, wa Mungu.
Kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya kuwa sawa na Mungu
Ndio. Kwa nini? Na nani? Kumbe mtoto ako sawa na baba yake.
baba yake.
Mtoto ako sawa na baba yake. Kwa hiyo Yesu anaposema Mungu ni baba yangu, Wayahudi wanaelewa ya kwamba amejifanya kuwa sawa na Mungu aje. Sasa sawa na Mungu aje? Mtoto wewe wako anaweza kuwaje sawa na wewe? Umri kiasi. Kwa hivyo Yesu hata usimsaidie. Ati unafikiri kusaidia Yesu ni kusema ati akiitwa Mungu ndio natulia. Yesu kumuita mwana wa Mungu kwa uelewa alizaliwa na Mungu inatosha. Na hiyo ndio jina lake. Ndio unaona Yesu wakati wote alikuwa anauliza, waamini mwana wa Mungu, waamini mwana wa Mungu, waamini mwana wa Mungu. Hakuna mahali Yesu alisema waamini Mungu ni nini? Hakuna. Ndiyo Yohana 14:7 inawachanganya tu. Ati Yesu anaambiwa na Tomaso ati tuonyeshe Baba ya kutosha. Yesu anamwambia Tomaso, ukiniona umemuona Baba. Anamwambia tuonyeshe Baba, anasema tumekuwa na wewe pamoja nawe usijue Filipo. Wewe si Tomaso ni Filipo. Wewe tumekuwa pamoja nawe usijue Filipo. Anamwambia.
Ukiniona mimi umeona Baba, kwa sababu Yesu ana sura na mfano wa Baba. Hakuna mahali Yesu alisema mimi ni Baba mwenyewe. Mungu awabariki. Nafikiri dakika zangu zimekwisha. Tupatane masaa ingine. Masaa imeisha. Masaa imeisha. Wewe nyinyi sasa hiyo mada, hii mada inaendelea.
Kitabu nilisoma za watu ndio nilikuwa nasema
Chawaga.
Ilisema Yesu alitoka kwa
Okay, kitabu cha Wago na nilichokisoma hapa. Wala mliandika simu mwambie. Christ and his descendants. Page 21, 1890. Page 21, 1890. Okay. Nafikiri kwamba mada tutaendelea naye tukienda hivyo mpaka tufike huko kwa roho, tufike huko kila kitu. Kila mtu aweze kuwa na uelewa sahihi katika mada hii. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi hiyo ambayo umeweza kutujalia kuipata. Tumeweza kulisoma somo linalohusiana na mwanao Yesu Kristo, kwa sababu dunia imechanganyikiwa. Kama alivyo ulipokuwa hapa Yesu hapa duniani, watu hawakufahamu na mpaka sasa bado hawakufahamu. Tunakuomba Bwana uendelee kuwa pamoja nasi na kutufunulia mengi ili tuweze kukufahamu. Unapokuja Bwana uweze kutayarisha ili tuweze kuwa tumeandalika kwa ajili ya ufalme wako. Tunapitia changamoto na mengi ambayo Bwana yanatuvuja moyo, lakini tunakuomba uendelee kutujaza nguvu ya mbinguni ili tuweze kumaliza kazi uliyotuitia. Njia zote ambazo shetani anatumia kutuvuja moyo na kuvuruga mawazo yetu tunazikemea tukisema zishindwe katika jina la Yesu. Endelea kuwafunua watu wako masikio ya kimwili, ya kiroho, ili wanapo mafundisho yanapotolewa hapa waweze kuyafahamu kwa kina. Na yaweka yote mkononi mwako kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.